Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri. Tukisonga mbele, vijana kutoka kaunti ya Kajiado ambao hawakufika chuo kikuu wametakiwa kujiunga na vyuo vya ufundi ili kupata ujuzi na uzoefu badala ya kukaa nyumbani. Akizungumza wakati wa maonyesho ya elimu katika kaunti hiyo katika kanisa la Dominion lililoko Kiserian, mkuu wa operesheni wa kampuni ya Liberal Erastus Mwenda alisema wameanzisha mipango ya kuwapa vijana waliohitimu kidato cha nne majukwaa ya kufanya maamuzi ya vyuo ambavyo wangependa kujiunga navyo.
Help us reach a little bit more so that we knowledge is power. Yes, knowledge.
Hiyo ingine tatu, but ni three institution just.
The reason why youth should be sensitized is that they do not have the necessary knowledge that is required. So the need for putting up this event is to be able to bring them together, bring our partners together under one roof, where they can be able to get all this information and we able to save them on cost that they would be involved in moving around to be able to look for this information from each of the universities.
As a university, we are here to represent the university and to educate the young people who attended here, the importance of identifying who you are and what you need to study, and also enlightening them on different courses that are being and programs that are being offered by the university.
Hata kama hukupita vizuri, uko na D ama D minus ama whatever, there's always a way out. There is no failure. You just need to be encouraged. There are sport people who fail, and again they rise up to continue. And one day they break world records.
But they give you an opportunity to work on yourself. We say that the charity begins at home. So whenever you enroll for our courses, you must go through your own personal counseling to be able to help to get to know yourself, to work on the pain, the issues that you may have gone through, so that you can come out a better person.
Wito umetolewa kwa vijana kukumbatia kozi za kiufundi ili kuwasaidia kupata nafasi za ajira na pia kuimarisha kwenye biashara zao. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa chuo kipya cha ufundi mtaani Kayole jijini Nairobi, walimu wamesema kuwa vijana wengi wanaofanya kozi hizo wana uwezo wa kupata fedha nyingi wakiwa wanaendelea na masomo. Wamewapa vijana changamoto ya kutozingatia kazi za afisini pekee.
So the first option, first lane, you go round, then you exit using the first lane. The second option, you turn left. Then the second lane.
Cosmetology in full ni hair and beauty, na muhimu wa hii course inakwanga mtu anaweza jiajiri. The moment unafanya hairdressing and beauty, si ati unaweza enda kutafuta tu kazi, unaweza jiajiri wewe mwenyewe.
Nikisoma hospitality nilikuwa najua tu ni masomo tu ya upishi. Lakini after nimeanza kusoma nilijua sio upishi tu, kuna vitu zingine unaweza, how you can admit somebody kwa reception na kuweza kutengeneza, kujiandika kazi yako wewe mwenyewe.
Kama mimi on my behalf niseme si lazima niongoje kuajiriwa, naweza jiajiri juu niko na nimefunzwa camera operation, nimefunzwa mambo na kufanya VOs, video editing hivyo.
Si lazima tu niseme, ukipata kijana kule nje anakwambia yeye anataka kufanya course kubwa, anataka kwenda kufanya medicine, but for me what I can say, hizi course ndogo like computer, like hiyo ICT inasaidia juu saizi generation yetu sahii we can, ni kazi ndogo ndogo ndo zinalipa.
Na zaidi ya wanafunzi 8,000 kutoka eneo la Kajiado wamenufaika kwa msaada wa chakula kutoka kwenye shirika moja kwa jina Light Up Hope. Afisa msimamizi wa elimu